Eh. He. Tatizo, yani matatizo juu ya matatizo, hii shida hii. Yaani lazima itakuwa shida hii. Eh.
Baba Light uko wapi?
Kuna nini? Maana mshaanza tayari.
Mgonjwa huko hali yake inazidi kuwa mbaya na hivi ninavyokuambia ni kwamba ameshajisaidia. Kwa hiyo hakuna mtu kumsafisha.
Yaani haya niliyajua. Haya niliyajua. Alafu Mama Laiti, mbona mnapenda kunichanganya jamani? Mpaka nafikia hatua sasa kuzaliwa kwenye familia hiyo mimi najuta sasa. Huyo mgonjwa unasema mgonjwa anaumwa, sijui mgonjwa akajisaidia, mimi nije nimsafishe. Hivi mke wangu mgonjwa angekuwa anaumwa angekuwepo hapo? Wagonjwa wote wanaumwa hapo ICU huko wanapumulia mipira. Huyo kaka sebleni kama sofa. Mambo gani sasa?
Lakini Baba Light, hivi huyu ni ndugu yako kabisa? Yaani mmechangia baba moja mama moja au?
Hebu sikiliza Mama Laiti. Mimi ninachoona sio nataka kunitawala mimi na utawala wa familia yangu. Hiyo familia ikuhusu wewe umeolewa. Mimi nimekuoa, wewe umenioa mimi. Naona nafikia hatua sasa wanataka kujua kila kitu katika familia hiyo. Cha kufanya kuanzia sasa huyo ndugu yangu mimi mwache na mimi nikija nitajua mwenyewe nitafanya nini. Yaani usiingilie swala la familia, usiingilie. Usinichanganye, maisha nichanganye, nyinyi nyumbani mnichanganye, mwisho wa siku mambo yanakuwa meusi sasa. Ah.
Baba Light.
Ah. Mpaka unapagawa. Mtu ukisema utoke huko kazini urudi nyumbani mapema shida. Ukikaa kijiweni shida. Sasa huku nilikuwa nafuata nini mimi? Kumbe nilikuwa nafuata matatizo. Haya, mtu kajisaidia, sasa mimi nikafanye nini? Sirudi nyumbani na
Light.
Yeah.
Baba yako alikwambia kwamba huyu ni ndugu yake kabisa, baba moja mama moja, au ni mtu tu baki?
Sasa mama, swali hilo nikuulize wewe. Kwa sababu mimi nimezaliwa nimemkuta.
Ama kweli. Sasa kama huyu ni ndugu yake anaumwa, anamwacha yuko namna hii. Je, nikiumwa mimi?
Tena bora hata mimi mwanae. Nikiumwa hata kama pikipiki yake sijui imepelekwa wapi, atanibeba mgongoni, atanipeleka hospitali. Wewe ukiumwa anakuacha kijana anaenda kutafuta mke mwingine.
Mgonjwa anaumwa, dada kuingia kumba zako hapo. Eh? Muone kwanza.
Mama Laiti! Wewe Mama Laiti!
Yeye Mama Light amezaa mzima huko. Tuheshimiane. Nini sasa mikelele mwana?
Hivyo mwanamke unanitafuta nini mimi wewe? Wewe unanitafuta nini Mama Laiti? Lakini kwa nini siku hizi umebadilika sana mke? Mbona uko mtu wa kunipinga sana? Mama Laiti, unajua nitakuja kukufanya kitu kibaya katika maisha yako usiamini. Unaona ndugu wangapi kijijini? Unajua matatizo yao huko? Unaanza kufuatilia familia yangu. Mimi kakangu anakuhusu nini? Nakuuliza kakangu anakuhusu nini mimi wewe? Eh?
Yaani mume wangu umebakiza ungo tu ili uanze kupaa. Hivi wewe ni mchawi?
Mama Laiti unasemaje?
Maneno yako unaongea wewe huna tofauti na mchawi.
Mama Laiti mimi mchawi?
Ndio.
Mimi mchawi Mama Laiti?
Hey!
Hey!
Bado tumechoka. Sio mimi peke yangu, mpaka majirani wote wamechoka.
Pumbavu, nyamaza wewe mtoto mdogo. Wewe unajua nini wewe? Wewe unajua nini?
Nyie mnaenda kupambana kweli? Muda wote mnagombana. Kwa nini kama kugombana kwako msingena mkagombana, mnagombania hapa?
Kwa hiyo ndio adabu unamfundisha mtoto. Sasa kashaanza kujua mambo ya upendo, si ndio?
Kwani yeye hakuoni?
Huyu mtoto unamfundisha kiburi. Kaota mapembe sasa. Sasa kwa sababu anioni, sasa hivi ananiona.
Kuoni.
Na wewe upo unaniona, nafundisha adabu kenjoto wawili. Mimi mbona siri namsubiri mwanangu?
Tafadhali tupe sisi chakula tule. Mgonjwa mgonjwa, wewe mwenyewe unashinda kwenda kumwangalia. Nenda kamwangalia mwenyewe. Sitaki wewe nenda kamwangalia.
Mtoto unamharibu huyu. Huyu mtoto unamharibu sasa hivi mtoto kafiri kama wewe. Huyu sasa hivi ana roho mbaya kama wewe. Mimi naongea hapa nyinyi mnajipa mnaendelea kula mnapakia pakia kwenye midomo yenu.
Sasa tufanye nini jamani, mbona hivyo? Eh, unatusimangia chakula tu jamani.
Kwa mimi nachongea mnaona mimi nawasemanga, si ndio?
Ah. Unatusimanga ndio.
Mnaona mimi nawasemanga.
Eh.
Au ndio mnafanya fitina zenu ili mimi nisile, mnaona kama umwili tena utakuwa mkubwa tena eh?
Nipeni kama tu sasa.
Ah, kuleni chakula chenu.
Tunakula ndio.
Tabidi meza yenyewe.
Kama meza njaa na kala njaa.
Zamu yake.
Tumemkomesha. Mwanzo mtamu.
Kwangu sio tatizo. Usiwe na wasiwasi.
Tunatogopa koti lako kama nzi hilo, mimi sitogopa ujue.
Usiwe na wasiwasi, ingia kwenye gari bwana. Uona maneno mengi rafiki yangu, badala ya kufanya biashara eh? Sumbufu sumbufu. Badala kila sehemu unataka hela, kila sehemu hela. Fanya biashara au mambo mengine yataendelea.
Bahati ambayo umepata kwenye eneo ni nini? Kwa sababu unajua haya maeneo haya, ile nyumba ile pale, kwa sababu mzee marehemu mzee wao mwenye eneo hili alikuwa ni askari. Nyumba ile kule ya kwake, yuko ya kwake. Asimu babu, hii biashara.
Sawa.
Halo. Ah.
Isa. Wewe mwanangu unajua unadharau sana.
Mwanangu mimi nimejitoa kunusuru kwenye maisha haya. Kazi unaofanya kazi ngumu. Wewe endesha bodaboda mwanangu, na kazi hiyo unafanyia barabarani. Barabarani ndo maskani ya Israeli. Akikutoa roho na uchawi siku hizi umeshamiri, utagonga mpapai ufe bure.
Sasa acha kelele, sasa shemeji yako hapo sebleni hapo. Na unajua alivyokuwa mtata.
Kwani yupo huku yupo chini?
Yaani unakuwa hata sio muelewa mwanangu.
Emsikiliza basi, yupo huku yupo chini.
Yupo nyumba juu, mimi sina huku sana kampumbavu kakaangu aje yule. Huku mimi ndo nakaa na familia zangu. Muelewa?
Sasa mimi nisiongee, nafanya kazi saluni. Kazi yangu naifaa kuongea. Mimi dalali babu vipi?
Mwenye ndevu akosei babu, utamfukuza mteja. Ndege utamfukuza.
Ah, wewe wangu.
Eh?
Wangu.
Mimi natamani pauzwe hata sasa hivi hapa. Mwenyewe nishapachoka hapa. Kila kukicha ugomvi na familia yangu, ugomvi na blaza, kila kukicha. Kila sasa cha kufanya, ngoja niingie ndani nichukue document. Wewe si bosi.
Tufanye haraka mambo yaishi.
Nisamee bosi wangu, atuchelewe.
Fanya haraka tukae sehemu tumalizane haya mambo sasa hivi.
Atuchelewe ila mimi kwanza nimefurahi. Alafu chingine hapa leo kesho natamani pauzwe. Yaani hapa ulivyomleta mtu kwanza ndugu yangu nimefurahi na katika ile asilimia nitakuongeza.
Na kule unapokwenda kujenga mwanangu, uwani nijengee chumba. Sio maisha yangu mimi naishi kama ndege.
Ngoja nichukue document na
Fanya haraka bwana, usisahau
Poa mzee wangu.
nakuja.
mjumbe na mashahidi wote uje nao hapa.
Bosi, kwa hiyo ndo kama alivyokuambia hivyo. Mimi pale bwana bosi sikufichi. Yaani sababu kubwa pale ya kuuza pale kuna mambo mengi sana ya Kiswahili. Alafu na mambo ya Kiswahili mimi sipatani nayo kabisa kabisa. Kwa sababu mke wangu wakati tunamwoa tulikuwa tunapendana, lakini toka tumehamia pale tu baada ya kuachiwa ile nyumba na mzee. Mambo yamekuwa tafarani kabisa.
Hebu tuone hizo document.
Mkataba huu hapa.
Ah, okay.
Huo usome, uangalie na usisome kama unanunua mali ya wizi. Yaani usome, tulia kwa makini kabisa. Na kama utaulidhia hata hapa hapa tusaini, mimi niko radhi.
Ah, ngoja kwanza niende na mwanasheria wangu. Haitachukua muda. Atapitia, atasoma, alafu jioni tunaweza tukalani kwa sababu ile masaa 5 tu inatosha kabisa.
Bosi kweli?
Hilo halina shida. Mimi nina shida eneo, mimi nina shida eneo.
Maana mimi na eneo umepata na mimi nina shida na hela. Yaani hapa tunabadilishana, una shida na eneo, mimi nina shida na hela. Wewe una hela, mimi hela sina, afu mimi nina eneo, eneo una.
Hamna tabu.
Ila sasa cha kufanya, nataka nikwambie kitu kimoja na nisikilize kwa makini sana.
Sawa sawa.
Mimi maana ya kuuza pale, kuna mambo mengi yanayofanyika pale na mimi siyahitaji. Mimi mpaka leo ninavyokuambia na majirani zangu siishi nao vizuri. Napata shida sana. Na mimi nataka niuze niondoke. Yaani nataka nikapumzishe nafsi yangu hata kwa Madiba.
Hilo sio ngoja, ngoja.
Sauzi nikatulie.
Nani anasaini wapi? Mjumbe anasaini wapi?
Mjumbe si hapa chini saini yake hapa.
Ah, okay, sawa sawa.
Ukague vizuri usije ukasema bwana hapa sijaelewa sijui nini, hati ndio hizo.
Nipe masaa machache. Hamna tabu ndugu yangu.
Usichelewe bwana, usichelewe bwana bosi wangu bwana.
Mimi narudi, wewe simu yako iwe oni. Simu yako iwe oni.
Sawa. Sawa bosi wangu.
Sawa, hamna tabu.
I'm a big boss, my man. Today I have a lot of money, bro. Kiko wapi? Kiko wapi?
Nilikwambia usinipinge mimi mdogo wako, nisikilize mwanaume mwenzako. Tukae tupate pesa nyingi sana. Brother umenikatalia bro. Chali brazaji, chali. Kama paka masefu, umelala chali umekufa. Hey bro. Una siku watatu jala, siku watatu jala. Mdogo wako unatumia mahela. Na pembeni kuna wanawake wazuri kanipo peponi ulikuwa unanikatisha starehe wewe. Na nimegundua so brother wangu. Wewe so brother. Hii so damu ya baba. Brother ni Mburundi, so mtu wa Tanga mbishi sana bro. Wewe ni mbishi sana bro, mnikera sana. Wewe paka mweusi. Wewe paka mweusi. Ndo atakuwa maisha yako kuanzia sasa mpaka kesho mbinguni, atakuwa ndo maisha yako bro. Wewe si mbishi, unanibishia mimi, unapingana na mimi. Unajua bei ya tofali, unajua bei ya tofali kima mmoja eh? Naongea na wewe bro, wewe. I'm a big boss, I'm a man, I have a lot of money. Kabla sijaondoka nimekumbuka jambo. Leo naambia mama Light, sitaki mwanamke kalale sebuleni au chumba cha Light. Nalala najitanua na mahela yangu kwenye kitanda. Bro, I'm a big boss, I'm a man. Today I have a lot of money, bastard. Nikasema sasa jamani, huyu abiria jamani amesahau change kwenye bodaboda, anafuata mpaka nyumbani jamani. Maana mume wako abiria zangu watoto wa kike vindakindaki chocho saa 6. Mama Light, mbona umekaa hivyo mke wangu? Mbona umenuna mke wangu? Una tatizo gani? What's your problem Mama Light? Today I have a lot of money. I'm a big boss, your husband Mama Light. Tell me, nini mke wangu? Una tatizo gani?
Ni katika vitu ambavyo nitajuta maisha yangu yote kuchangia damu na wewe mbwa wewe. Mwanaume usiokuwa na haya, una hata aibu eti. Hivi una faida gani mimi kukuita wewe ni mume wangu wewe? Eh? Mtoto wangu anajifunza nini kutoka kwako? Unamfundisha nini mtoto wangu wewe mbwa wewe? Eh? Hivi kweli unarudi umelewa, kaka yako amelala mle ndani hivyo?
Mama Light, cool down. Cool down my girl, cool down. Mama Light, what the problem mke wangu? Una shout Mama Light, mtoto anajifunza nini Mama Light? Hebu niambie shida nini? Mbona sikupati mke wangu? Niambie, tell me. Don't worry about it. Worry out. Akifa ni my brother. Hakuhusu. Kwenye msiba utalia tu. Mimi ndo nitashika jeneza nitampeleka. Anakuhusu nini kaka yangu? Unanifuatilia jamani. Akifa, akifa. Mama Light, wanakufa ngapi na basi fungu Mama Light? Unashangaa kulewa. Mama Light, kwanza kipenzi changu, wakati nipo ndani umesikia nini Mama Light mke wangu mpenzi? Hem, niambie, tell me, don't fear. Don't fear mama. Niambie umesikia nini wakati nipo ndani?
Pumbavu mkubwa wewe, mshenzi mbwa. Mwana Isaya wewe. Sitaki kuongea nawe saa hizi. Nitaongea nawe asubuhi. Nitakupa majibu yako mbwa wewe.
Mama Light. Mama Light. Ndani nilikuwa namwaga upendo kwa brother. Ni wewe pekee Mama Light umenuna. Nenda kulala kwenye kochi mke wangu. Wewe. Wewe Uone ukiona leo itauzwa iuzwe. Nyama wewe. Eh, hello? Ah, za huku fresh dada, shikamoo. Ah, salama tu, sijui wewe huko. Ndio, juzi nilikucheki, hamna bwana, nilikuwa sijalewa. Hamna bwana dada. Ila sasa huku bwana, sababu kubwa ya kutafuta ilikuwa ni sababu moja tu. Mungu amejalia ametokea mtu mseti pale katika eneo letu. Katika eneo letu ametokea mtu anataka kupanua pote pale, yani pote pale anataka kupanunua. Ah, sasa maana kupiga wewe, yani nataka kusikiliza kauli yako wewe. Kwa sababu ndo mtu ambaye ulikuwa umebaki na nilikuwa sijakupata kwenye simu. Kwa hiyo nikasema hapa nikupigie wewe, jibu utakaolitoa ndio litakuwa final say, yani wewe ndo mtu wa mwisho kuongea katika swala hili. Ndio. Ah, sawa dada. Ndio. Ah, mimi najua kama wewe una familia na una nyumba. Yaani usituangalie sisi tutaishije. Ukituangalia sisi tunaishije utakuwa dadangu hapo unakosea. Kwa sababu moja vitu ambavyo nataka kukwambia, kila mtu ana maisha yake. Alafu chengine kakaji sio kumwangalia sana. Kakaji dada kabadilika kabisa. Yaani kakaji kabadilika kabisa. Kakaji sasa hivi analewa, sijui kawateja, sielewi. Sasa leo ndo nataka mimi nikatae pale pasiuzwe. Mimi nafariki familia yangu namwacha kakaji kweli? Mtu mwenyewe sasa hivi ananyoa viduku. Mimi namwachaje familia sasa mtu wa hivyo? Pale ni bora pauzwe, kila mtu aishi na maisha yake dada. Na kama marehemu baba angelijua hili, basi ile nyumba sisi tusingekuta. Yaani angeuza na kila mtu angeishi maisha yake. Pale tuuze. Wewe upo kwako, aje tafute pa kwenda na mimi naenda kutafuta pa kwenda. Mimi nina mke na mtoto. Hivi nikifariki leo aje ataangalia familia yangu? Mtu mwenyewe sasa hivi anapenda maisha yale. Yaani kaka lakini anapenda maisha utozi. Sio familia ataiendeshaje? Ndio. Asa dada, mimi unachonikera kitu kimoja. Yaani kila tunavyoongea hapo unamuuliziaje? Kwani Haji nani? Mimi sio ndugu yako? Na mimi si mdogo wako? Sasa kama Haji ndo mkubwa ndo nini? Yaani kwa kama mkubwa ndo tumwangalie kila kitu, tumwangalie yeye. Nyumba iuzwe dada, mimi nataka nyumba iuzwe. Mimi mwenyewe nina familia yangu, nataka familia yangu niiendeshe kivyangu vyangu. Nitapata tu pengine pa kununua bwana dada bwana. Mimi sio mtoto bwana. Kwa hiyo unakuja lini sasa? Maanake mseti yupo muda wote anatusubiria sisi tu. Eneo lote ile ananunua. Lini unakuja? Ah, kwa hiyo dada nikusubirie. Basi sawa. Sawa dada yangu, wewe ndo mtu wa mwisho na ndo tulikuwa tunakusubiria wewe tu. Swala laje achana naye. Yes, kaamua kunyoa viduku, mwache anyoe, si nyumba tuuze. Alafu tuone viduku vyake atanyolea wapi. Sawa sawa dada. Basi sawa, mimi nakusubiri. Ah, poa. Nawe pia dada.
Ah, unaficha nini huko?
Asiuzwe kwa sababu ni ushindi wake wa mezani. Nimeamka tu dakika 90 timu haijaja nimepewa hapa. Pumbavu mkubwa.
Wewe mjinga, umesahau kuchana nywele huko. Sinaongea nawe?
Yaani mamangu ulivyotulia tafikiri unatoa hela hapa. Nataka hela hapa.
Shilingi ngapi?
500.
Sasa naomba uichonge vizuri sana, yani ianzie huko.
Unavotoa hayo masharti tafikiri unanipa hela.
Suka kwanza bwana. Taiona kama nimependeza au la. Mwenzetu mbona kama umekimbizwa vile?
Shikamo baba.
Hivyo Mama Laiti, wewe mbona sasa unapenda sana kunipekua mwanamke wewe? Mpaka najiuliza sasa ndani nakana mwanamke usalama wa taifa. Siku hizi umekuwa mwizi wewe. Sina kuuliza umekuwa mwizi? Naongea na wewe.
Unajua kuna muda kama mzazi huwa najisikia vibaya sana yani. Kwa sababu sisi tuna mtoto hapa. Yaani mume wangu umebadilika mpaka ni aibu hata kwa majirani. Hivi unategemea mtoto anajifunza nini? Unamfundisha nini lakini? Umekuwa mlevi, umekuwa unarudi muda ambao umeshakwisha kabisa. Baba ambaye huna hata mapenzi na familia yako. Mwanaume ambaye ukitoka hapa asubuhi hujui mtoto kaenda shule, hujui amefanya kitu gani. Alafu unaitwa mzazi kweli? Hilo haliniumizi sana. Kuna hili suala. Unajua zamani nilizoea mume wangu ukirudi nikikupekua kwenye mifuko yako ninakuta shilingi 30,000, yani zimezidi sana ni 50. Lakini toka majuzi juzi nikikupekua mume wangu milioni 1, milioni 1.5, juzi 1,800,000. Umezipata wapi? Una kazi nyingine ambayo mimi siifahamu mke wako?
Kwa hiyo nadhani waswahili walikosea na walikuwa na akili kama za kwako. Siku zote unaambiwa mwenda bure si sawa na mkaa bure. Wewe umekaa tu nyumbani muda wote hapa. Mimi natoka kwenda kutafuta unasema eti hela unatoa wapi? Kwa hiyo unahisi hela napata wapi? Unataka kujua kipato changu, si ndio?
Sawa. Itabainika tu kwa sababu kila siku anakuambia hivi, mficha maradhi kifo kitamuumbua. Baba Laiti.
Eh.
Nina swali la nyongeza kwako. Mgonjwa yuko ndani humo lakini nakuona huna hata mahangaiko yoyote yani. Lini tunampeleka hospitali?
Huwa nampaga panado.
Pana.
Mama, baba yangu ana roho mbaya sijawahi kuona.
Na katika siku ambazo nina furaha leo namba 1. Adimu sana kutokea. Nakaa pembeni naona binti yangu kipenzi kabisa Laiti mama yangu. Kitoto cha Tanga cheupe. Mamangu nitakuuza hela nyingi. Bila gari sita, nyumbani hujaondoka. Nitamwangalia nani? Na ndo mamangu wa pekee. Pembeni kuna mwanamke wangu jamani, Mama Laiti. Hii siku haitojirudia. Nimeenjoy sana siku ya leo. Au unasemaje mwanangu? Mambo tunatakiwa tuishi kama familia. Sio kila siku ugomvi, fujo. Yaani mpaka muda mwingine sasa unajiuliza hii familia au nimeenda vitani? Au unasemaje mke wangu?
Kwa upande wangu mimi wala, kwa sababu mimi tangu nimeolewa humu ndani nimeshazoea hii meza inakaa na watu hawa wanne. Hapa mimi, hapa mwanangu, shemeji yangu na wewe mume wangu. Lakini sasa hivi sivyo. Tumekaa sisi watatu. Aji yuko ndani amelala anaumwa. Hiyo furaha inatoka wapi? Au kwa sababu naona nakula.
Sina amani. Upo Somalia hapa. Upo Somalia mpaka unasema huna amani. Yaani mimi niliyajua. Na leo baada ya chakula nilikuwa nataka nione miujiza ya Mungu, mvua inyeshe na radi kubwa zipige. Wewe utakage amani.
Wewe mwanamke utakaji amani kabisa. Mpaka najiuliza. Hivyo mpaka nakuja kwenu kutoa mahari na kuoa. Kule nyuma kwenu mlikuwa mmeka jimu la watu kule. Wanabeba vyuma. Maana ugomvi kila siku na msababishaji ni wewe. Unaanzaje kumuongelea mtu ambaye anaumwa? Katika chakula tunakula. Na kama watu wanaumwa wangekuwa wanatolewa macho mama yangu, basi mahospitali vyakula vingekuwa viendi. Maana kuna watu wanakufa. Sasa mtu anaumwa, mimi naongea na familia yangu. Aje familia yangu nimemzaa. Nimemzaa mimi nakuuliza wewe. Sasa undugu naye, ndugu yangu, tena ni kaka yangu, baadaye nafuata mimi.
Sio ndugu yako yule.
Lakini kuna vitu vingine visizidi mipaka. Sasa sikia nikwambie Mama Light. Mimi ninachokuona wewe sasa hivi mke wangu ume upgrade, wazungu wanasema, kwa sababu mimi shule sijatega. Yaani ina maana kwamba umepanda chati sasa hivi unanitawala mmeo. Sijui unanielewa vizuri. Sasa kwa sababu cheo chako kimepanda na familia sasa hivi unajifanya unaiendesha wewe. Ngoja tu nikufanyie kitu ambacho nilikuwa nataka nifanye surprise, ila kwa sasa inabidi nikwambie kama mke wangu. Hizi kazi za ndani zimekushinda na kuna baadhi ya kazi inabidi usaidiwe. Ninachomaanisha inabidi upate msaidizi. Pumbavu mkubwa wewe.
Ndio ulichokuwa umekibakiza hicho, maana kurudi sana za usiku umeona haitoshi, kurudi asubuhi haitoshi, ovyo.
Mama. Basi sijamuelewa baba. Msaidizi ndo nini?
Nataka kuongeza mke wa pili.
Sasa umeshangaa nini hapa mama? Ndugu yake tu yule. Kama mjui pale. Sembuse wewe. Bwana mimi mtoto wake.
Sasa kama sina kile mahusiano yangu mimi na mume wangu. Mbwa. Anapona kweli?
Atapona, Mungu atamsaidia.
Jamani. He! Utakuja kuvunja viuno bure mtu mzima.
Umeyataka, umeyataka. Acha nivunje kiuno, umeyataka haya. Haya umeyataka. Mimi nazunguka huko kote natafuta familia yangu iko wapi? Kumbe mtoto umemchukua na kuja kummezesha sumu za ombea. Mama Light unaniharibia mtoto. Mama Light unaniharibia mtoto. Huyu mtoto unajua unamharibu. Hii sumu unaipendikiza itakuja kukuzuru hii. Na mbona mjapika? Na hela umechukua? Kilichokufanya usipike nini? Naangalia pale kumenuna hapa akatizi paka wala nanili sisi minzi.
Baba ndo salamu hiyo.
Ako salamu ya msingi sana kuliko tumbo langu. Unaona ulivyokuwa unijali wewe mwanamke? Na sasa hivi mnakula nyinyi mnanenepeana tu na mwanako virangi vinakutoka wewe sasa hivi una kijimwili mmenenepeana. Na mimi ningekuwa nakula huko juu, maana nakumbuka nakuja kuona ngulukulu umekonda kama mjomba wako Zuberi.
We tafadhali tena naomba usimtajie mjomba wangu. Anahusiana nini hapa?
Baba, mbona kama mko sawa?
Koma we, koma. Light koma, afu light. Light, we mama Light, hii sio damu yangu hii. Huyu sio mwanangu mama Light, mpira wa nje. Dakika 90 hapa nimeonea huu mpira wa nje huu. Mtoto gani afanani na marehemu bibi yake, afanani na marehemu babu yake, afanani na babake mkubwa kule anaumwa yule aje. Afanani wote afanani nao. Huyu mtoto, huu mpira nimesingiziwa huu. Sasa naenda kupiga kongolo juu. Nikishapiga kongolo yenyewe kule ni matakataka yenu. Nikirudi DNA inahusika hapa.
Shikamoo baba.
Sina shida na shikamo yako DNA. Pumbavu.
Yaani one kwanza sio na haya.
DNA.
Bali nimekusalimia lakini hujanijibu.
Achana naye.
Mama Light. Na imani sijapotea. Maeneo hayo ndo nilikuwa nacheza utotoni. Nilikuwa nacheza pale Gololi. Pale nilikuwa Kombolela na rafiki zangu akina Chidi, akina Salim. Pale nilikuwa nacheza akina Muba Mkwele zamani. Hapa ni maeneo ya marehemu babangu. Sijapotea. Mama Light, Mama Light. Light mwanangu, babako nimerudi kufika nyumbani siwezi Light.
Baba. Baba.
Light mamangu.
Ndio baba.
Mamako uko wapi?
Mamangu siwe baba, mama huyu hapa.
Yuko wapi? Macho na msijikoo yuko wapi mama?
Huyu hapa. Huyu hapa, huyu.
Ha? Mke wangu umekaa mbali unamwacha mtoto peke yake. Njoo mke wangu.
We koma wewe.
Njoo mke wangu. Njoo mke wangu. Siwezi kushuka hapa. Napenda kuliko kiumbe yote duniani. Njoo mama Light.
Hivi baba.
Nimefika kwa uwezo wa Mungu.
Baba, hivi kweli unataka kuuza nyumba hata mimi mwanao nifikirie? Unaona huruma, tutaenda kukaa wapi sasa?
Ha? Nani akaongea kauli hizo? Mimi niuze nyumba mwanangu, utaenda wapi? Na mimi ndo babako. Na hii sehemu ya urithi babu yako kasema isiuzwe. Hii sehemu ya urithi mwanangu. Au ulisema nataka kuuza nani mamangu? Hii ni sehemu yetu tunatawala. Nauza nakosa nini hapa mwanangu?
Sasa baba, mbona mimi sielewi? Kwa nini una bifu gani na baba mkubwa?
Babako mkubwa nampenda. Nampenda sana. Ni my brother. Baada ya inafuata mimi namchukiaje mtu huyo? Tumezaliwa watatu tu kama tunda, ganda, mbegu na tunda lenyewe. Namchukiaje kakaangu jamani? Au sema namchukia kakaangu nani?
Wewe hebu bebana na huu mzigo wako twende huko.
Mama Light, usitumie nguvu mke wangu mama.
Shuka huko bwana. Ah, usitumie nguvu.
Mama taratibu bwana.
We, tafadhali.
Mama Light. Angalieni msije mkanunia.
Shuka bwana.
Mama Light. Mama Light, Mama Light.
Nyanyuka huko mzoga wewe.
Mama usimite babangu mzoga.
Takuzibua vibao sasa hivi
Mama Light.
Baba tuondoke.
nijue.
Mama baba mbebe.
Mama Light. Mama Light.
Nibebe nini?
Unataka kuuza ng'ombe?
Baba nyanyuka basi.
Hebu sogea kwanza.
Unataka kuuza ng'ombe kwa kesi ya kuku Mama Light.
Haya.
Mama Light. Nina siri moja kubwa sana kwenye moyo wangu.
Siri gani?
Siwezi kuisema, nitaisema siku nyingine. Nina siri moja kubwa sana. Lakini yote kwa sababu ya familia yangu. Naipenda familia yangu. Naipenda.
Sasa baba, kwa nini? Kwa nini unashukiana na baba mkubwa?
Simchukie, nimekwambia tumezaliwa watatu kama tunda.
Twende.
Mbegu, tunda na ganda.
Basi baba.
Usisahau funguo ya pikipiki. Ndio maisha
Kumbe hujalewa mjinga wewe,
Hii hapa
yetu.
unakumbuka na kila kitu.
baba, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ndio maisha yetu.
Haya baba.
Hey. Vipi? Fya! Fya! Gari tena katika center bolt kwenye kilima tena. Fya! Si ndio maisha unayotaka? Hayo ndio maisha unayotaka. Na maisha umeishi kwa sababu unanipinga. Na utaishi ya maisha sana hadi unakufa. Nimekuchagulia maisha yao. Si umeyataka? Ha? Hivi kweli mwanaume na akili zako timamu, mimi nakufuata mdogo wako wa kiume. Kaka, nimepata mseti hapa tuuze. Mtu kashafika bei, wajinga mjini hawajaisha. Hivi ukiangalia ile eneo na ila anaotoa panafanana. Wewe unajua tabia ya tofali? Unajua uwanja baba kaupataje? Unaangalia pasiuzwe pasiuzwe. Hapa pasiuzwe kwa sababu gani usemi? Haya ndio maisha unachagua na utaishi maisha haya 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 utaishi. Na sitokuwa na huruma naye hata kidogo. Yaani huruma naye sitokuwa naye hata kidogo. Mwenye kilanga haambiwi pole na pole wewe ipati. Utu uzima uliokuwa nao unashindwa kukumbuka kwamba mguu wenye matatizo ndio unaochechemea. Utu uzima uliokuwa nao. Mdogo wangu tukiuza tutaenda wapi? Sasa hivi hela huna na pa kwenda unapo. Sasa ukipata hela ndio utakujua pa kwenda. Umenichanganya sana kaka. Umenichanganya sana. Mimi nikakaa nikafikiria nikasema mimi kaka yangu. Ngoja nimshirikishe katika hili. Mtu yupo tayari anataka kutoa hela, wewe unabisha, unabishana na nini sasa? Yaani kinachofanya ubishe kitu gani? Nachunguza sasa, nazidi kukufuatilia na kuja kugundua kwamba kakaangu una hila. Alafu kakaangu una asili ya choyo. Na ndio maana umekuwa upande mzuri sana kuniambia mimi niendeshe bodaboda mdogo wangu, kwa maana bodaboda maisha ndo hayo hayo. Mdogo ananiambia mimi niendeshe bajaji, wewe unaendesha bodaboda barabarani, wewe umekaa huko. Kumbe lengo lako mimi niingie kwenye uvungu kule, eh? Nimekufa tu shinda kunifikia kwenye tuta kule la viazi, maana najua kwa ubaili uliokuwa nao, hata kaburi langu utotengeneza. Mimi ushanifikia kule umenisahau. Mvua ishapiga ishakuja juu sasa nimeharibika. Wewe umekuja zako huku umetulia unagonga juisi pembeni kuna moko kuna Bakhresa unachukua namba za simu. Si tajiri. Sasa baada ya kustuka hivyo akili na mimi ikanicheza nikasema sio kuacha hivi hivi utanisumbua sana. Fyoko, fyoko. Hapa panauzwa. Utaje usitaje hapa panauzwa. Mimi siwezi kuacha angalia familia yangu. Mwenyewe kujiangalia uwezo una matunzo gani? Ushindwe kujitunza mwenyewe, mtunze mke wangu, mtunze mwanangu. Sasa katika kutoka katika swala hilo mimi naanza kupauza hapa. Naondoka na familia yangu afu nikuache nione utamtunza nani? Usichanganyane hapa na dozi. Hii dozi inaendelea hii.
Mama Light, Mama Light, Mama Light, Mama Light. Wewe unanitafuta nini mimi wewe? Hebu niambie wewe unachonitafuta mimi haswa nini mumeo? Kwenye kitanda pale, pembeni ya kitanda kwenye dressing table kuna vitu nimeweka pale. Umechukua umevipeleka wapi? Na mule ndani Light aingie, usije ukamsingizia mwanangu. Umepeleka wapi? Mama Light naongea na wewe.
Nini?
Wewe umechukua nini pale?
Sasa mimi nitajuaje? Angalau umetoka hata shati tu hujafunga.
Okay, anyway, sikiliza kwa makini, sawa? Vile vitu ambavyo nimeweka pale, vile nimetumwa kuna mtu nampelekea. Nadhani kazi yangu unaijua, sina haja ya kujinadi hapa. Tuachane nao, umeweka wapi vile vitu? Vile vitu vya abiria nimepigiwa simu mke wangu. Na abiria mwenyewe ni abiria ninambeba kila siku. Mbona mnapenda kunitafutia matatizo Mama Light?
Kwa hiyo hivyo vitu havina jina au?
Wewe ni gay tu ulivyotoa pale ni gay. Sitaki kuongea sana ulivyovitoa pale nipe.
Vitu vyenyewe ndio hivi.
Mbosho. Mbavu nini wewe? Hivi vitu vya kuweka huko, vya kuweka huko. Kwa unaona baada ya Light tena sina uwezo tena wa kujaza hilo tumbo eh. Unataka kuharibu chakula cha mtoto, si ndio? Bado vingine havijakamilika na vyombo.
Masindano makubwa utafikiri unachomoa nini?
Haya kuhusu kwa sababu hata mtuma hujui anaumwa kitu gani.
Umeona?
Naomba nipeleke. Kwani kubwa sindano ndo nini? Wewe unajua anaumwa kitu gani? Naomba unigee nipeleke mamangu, nimepigiwa simu nimechanganyikiwa hapa.
Vipi?
Mama Light sitaki kuchanganyana. Kilichokuwepo hichi kilikuwa na wenzake. Naomba vingine, nitakufanya kitu kibaya hapa.
Kwa hivyo ulivyoenda kupima baada ya kujikuta mwathirika umeamua kutumia vidonge, si ndio?
Leta.
Niambie kwanza dawa za nini?
Leta nikwambie za nini naomba. Naomba, naomba. Alafu unajua Mama Light, vitu vingine tuviweke tu wazi. Kwa sababu naona mke wangu toka umekosa kazi jeshini, sasa hivi umeishi ndani kwa kuamrisha msha.
Wewe mimi si mwanajeshi. He! Mbona nifanye hivyo? Mimi mwanajeshi mimi?
Ndo naongea hapa. Yaani sasa hivi ndani tunaishi kama tupo kozi. Amri moja kwenda mbele, mwanamke kama mwanaume. Alafu umri wako mdogo sana. Nitakufanya kitu kibaya wewe. Mkubwa. Blood full.
Unadua!
Jinga mkubwa.
Muone kwanza mazoezi unajua kufanya kwenye miili ya watu. Ovyo.
Baba, unafanya nini?
Light. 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 Njoo mamangu Light. Yaani leo mwanangu nataka ule mpaka ukimbie. Na ndio maana mimi nimemwambia Mama Light nataka mtoto huyu mmoja. Maana yake mwanangu ninachokupenda wewe nina hofu. Wachawi wanakutaka. Mungu anakusubiri. Baba yako nakupenda na walimwengu na bado mmeo. Sasa nisipokupenda nimpende nani? Na mtoto huyu mmoja, sio watoto 10, 15. Mimi mfugaji. Mimi mfugaji. Mwanangu nimekuleta huku. Relax, kula bata. Upo na babako kula bata. Jiachie kabisa. Vipi mama ngono hapo kuna tatizo?
Hivi baba, kwa nini maneno mengi sana kama dalali wa nyumba au viwanja? Maana malumbano kila siku kati yako wewe na mama. Familia yetu siku hizi imekuwa kama familia ya Kambale. Baba sharubu, mama sharubu, mtoto pia sharubu. Baba, katika chunguza yangu nimegundua kuna makosa unafanya.
Yapi? Yapi?
Katika hayo makosa pia hutaki kukiri.
Tajie kosa gani mwanangu Light?
Hivi baba, naomba nikuulize kitu. Kazi ya kumchoma sindano mgonjwa, kwa nini usingempa daktari na baada yake unafanya wewe?
Mwanangu Light bwana. Sasa sikiza nikwambie. Sikia nikwambie kitu kimoja mwanangu Light. Na ndio maana nimekuja hapa mwanangu, nimekuleta ule ili tuongee kama familia. Na hili swali nitakalongea hapa, naomba libaki kuwa siri kati ya mimi na wewe. Kwa sababu gani libaki kuwa siri? Tukija kiundani zaidi tukichunguza damu, mimi mwanangu ni wewe. Na wewe ndo nataka kuuza nyumba sasa, mimi na familia yangu tutaenda wapi? Na unajua fika zile nyumba za ulisi, kaacha marehemu babu yako. Katika kubishana naye kichaa chake kikaja. Kwa hiyo nikasema ngoja nimchome sindano nimtulize. Uwezo wa kumpeleka hospitali nao. Sasa hicho nilichokwambia mwanangu Light. Narudia tena hicho nilichokwambia ibaki kuwa siri, hata mama yako akitishia kukuchinja, usimwambie mtu yoyote.
Wow, baby! Yani hapa baby nina kiu, nataka kutoa loki.
Bwana mtoka bwana.
Mimi ninachojua una mke wako na mimi zai. Huyu nani?
Disco kaingia Masai vumbi tu.
Kione kwanza kibaya.
Bwana we mwanangu huyo.
Mwanao ananihusu mimi.
Huyo mwanangu akuhusu nini wakati ndo damu yangu?
Nataka bia baby, nataka bia.
Unataka mia mimi bluari sema tulia basi bwana. Wewe kila siku bia unakunywaga hapo, unakunywaga kwa bili.
Kwani nafanyaje sasa?
Unakunywaga kwa bili unachukua hela.
Kwa bili.
Sasa suwele kule kwenye bili mimi nakuja kulipa.
Okay.
Mnenda bwana, maeleni kama mtoto wa Kihindi, toka hapa.
Wewe mhudumu, naomba tano.
Mhudumu wa nini? Hivyo viatu wenzako wanavaa wanapanda farasi, unakuja na vibao. Kuja kuniharibia na binti yangu suruali bwana, matone matone kaya yange yange. Mwanangu umesikia?
Nini? Mbona upo hivyo? Mimi sipendi unajua. Na nishakwambia, nitaendelea kukwambia na ninakwambia tena. Nakupenda. Na nafasi nilokupa wewe baada ya Muumba mbingu na ardhi unafuata wewe. Hata mamangu mzazi sijampa nafasi hiyo. Mimi sipendi wewe hivyo bwana. Tatizo nini?
Ni tatizo langu lile lile. Hii nyumba ni ya ndugu zako. Kila mtu anaiangalia nyumba yao. Alafu leo wewe ambaye hata tofali lake hujui bei yake unasema uuze nyumba ya kwako. Eh?
Mimi nafanya hivi kwa maana lakini yaani nafanya hivi kwa ajili ya mtoto wetu Light, lakini pia naye mke wangu. Kama leo mimi nitakufa ghafla, basi jue hapa una chako na Light mwanangu atamtesa sana. Ndugu zangu najua mimi mama Light. Kwa nini katika hili hutaki kuwa na mimi? Ni support mume wako, alafu uone ninachomaanisha. Hata mimi nitakapofariki, basi mwanangu Light hawatompa kile ambacho mimi nitampa baada ya kuuza. Ila watasema wamfikirie kwa sababu ni mjukuu na babake amekimbia urithi. Hivi kweli mama Light, mimi naye ni mwili mmoja kwa muda kadhaa na mwenyewe unaelewa. Na tumepata mtoto mkubwa Light, unashindwa kunisupport katika hili mke wangu. Fikiria bwana. Fikiria katika hilo, tuuze. Tuuze mke wangu. Je, basi. Tuuze.
Halo, bwana, mimi nimepata taarifa kwamba kumbe mmoja kati ya wasainiji watia saini anaumwa, yuko hoi mahututi. Hili swala linakuwaje?
Wewe ulikupa habari hizo nani?
Ameniambia mtu wa karibu. Alafu kumbuka hii ni hela. Sawa? Mimi naomba tuliweke hili swala vizuri. Nimetoka huko wangu na kuja kufuatilia hili swala. Naomba tuliweke sawa.
Wewe ulikwambia habari hizo nani?
Nimeambiwa na watu wa karibu ambao wana taarifa.
Na nani?
Kwani mimi nawajua nani zaidi ya watu ambao wapo karibu na wewe? Nimeambiwa nyinyi mko watatu na kaka yako ndio ambaye mtia saini, ndio msimamizi wa urithi, anaumwa yuko hoi. Afu unataka kuniuzia hii mali hivi hivi rafiki? Mimi siwezi kufanya mambo ya kiuni.
Sasa unawasikiza wana vyeti vya uzazi wale? Au wanajua nini kuhusu familia yetu?
Kesho na kesho kutwa nafikiri mimi nakuaje?
Binadamu usimpe sikio lako afu akili ukamwazima utapotea. Nisikilize mimi, mimi ndo mwenye mali. Pale nyumbani si tupo wawili, sio watatu. Na wao watatu nani? Alokuambia watatu nani?
Mimi nimeambiwa na dalali, ngoja sasa nikuchane, sawa? Nimeambiwa na dalali, nimeambiwa na mjumbe. Kwa nini siwaamini hao watu?
Akaa mwanangu, mimi nakuona mtu wa maana, bosi mkubwa, unakuwa unasikiza watu rafiki yangu.
Sawa, sikiliza. Mpigie nani? Wewe una namba ya dalali? Mpigie dalali au mpigie mjumbe?
Kwa hiyo nikimpigia dalali ndio utaamini.
Eh, ndio.
Wewe tatizo lako una pressure. Na mimi ningejua kama ndio hivi biashara yenyewe tusingeifanya.
Sawa, acha maneno mengi, mpigie hapo. Mpigie dalali au mpigie nani? Mjumbe, nisikie.
Ngoja nimpigie dalali, namba yake ipo karibu.
Hamna shida.
Swala dogo sana hilo. Sasa kunichanganya bwana. Oa babu, babu. Oa wewe Isa, mbona unakuwa mnafiki mnafiki mwanangu? Mimi nilikuwa nakuheshimu, una ndevu nyingi mwanangu, kumbe wigi hilo kwenye kidevu. Sasa yule bosi umeenda umemwambia nini sasa mwanangu? Wewe yule bosi umemfuata umemwambia nini? Umemwambia sisi tupo watatu na vyeti vya uzazi babu, wewe umetuzaa sisi. Mbona unakuwa mtoto wa kiume afu stama la zero mwanangu? Mimi nilikuwa nakuheshimu na mitego yako kama mshale huo wewe upinde umepinda pinda mwanangu, unakuwa mnafiki mnafiki. Afu una asili ya mambo ya kike sana mwanangu, una asili ya mambo ya kike. Na ndio maana unavaa micheni kama shangingi la Magomeni.
Bwana baby, baby, hebu bwana, hebu achana naye. Kama anakudai mpe hela yake.
We, tufanye masuala ya kidini.
Wewe huyo ana njaa ndogo ndogo.
Wacha tumalize. Sawa, wacha tumalize.
Mpe hela yake kama anakudai.
Emsikia mwanangu. Huyu akuhusu babu, huyu akuhusu.
Sisi tunaongea, ngoja kwanza, ngoja tu. Ah, kuhusu wanu tunaongea. Ah, kwa hiyo maongezi hayana msingi.
Babu.
Mapenzi yana nguvu kuliko sumaku bwana.
Mapenzi hapa.
Msikiliza bwana wewe bwana.
Hapa kwenye pesa yangu mapenzi.
Usimseme sasa, wewe ongea na mimi.
Tuna zetu baby, kama anakudai mpe hela yake.
Sisi tunazungumza mambo ya msingi. Sawa?
Nisikilize nikwambie sasa.
Kama uwezi tumalize biashara. Basi.
Sasa hela yako ingekuwa mali ungeipanda ungelala ndani yake.
Baby, mpe hela yake.
Mbona umekuja
Kwa nini sasa
Mpe
kununua eneo?
unanidanganya?
hela yake.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja sasa. Narudia kwa msisitizo na kwa herufi kubwa.
Please, asubuhi.
Kesho asubuhi njoo chukue hela yako.
Asubuhi mimi nakuja kuchukua hela yangu.
Wewe una hela una vijisenti bwana.
Anakupa.
Sawa?
Usipake gari lako kazani wewe ana hela. Ana hela, sisi tunakunywa asubuhi mpaka kesho.
Na hapo umeonekana wewe kelele wewe, kelele wewe, huwezi kuongea.
Tunabadilisha baa zote unazozijua. Usitushindane na sisi bwana.
Usinyote. Ngoja nimalize vipande vyake.
Haya bwana.
Bwana sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Natukata simu sasa.
Mimi naenda kufanya starehe zangu.
Nataka nikanywe.
Naomba tusifuatane, tusisumbuane.
Tusipelekane mbali, sawa? Nendeni.
Kila ukija ukiona na mimi umechana nywele kama mwanafunzi Jumatatu na shule bwana.
Muone kwanza.
Nendeni, kesho nakuja kuchukua hela yangu.
Mrefu kama ngongoti.
Asubuhi kabla sijaamka unakuta lako mlangoni.
Mimi sipendi biashara za kupinda pinda hivi. Sawa. Sawa.
Sasa hii habari ya huyu mwenzako ni tangu lini?
Wajaanza kuanza kuumwa juzi juzi tu dada, hana muda mrefu toka ameanza kuumwa.
Tena ninapokuuliza maswali yangu unafanya kunifikiria unijibu nini? Mpaka mwenzako amefikia hali kama hii, unasema kaanza kuumwa juzi juzi hivi kweli? Na mbona uliweza kunipigia simu kama unataka kuuza nyumba, lakini habari ya nani ya mwenzako kuugua huku niambie? Au ulikuwa unataka nikukute nani maiti hapa? Nikute maiti, si ndio?
Hamna dada, wagonjwa wapi hasa unajua tena. Atakaa sawa tusonge kauli hizo. Sio kauli za kuongea.
Sasa mwenzako anaumwa, yuko nyumbani, umeshindwa hata kumpeleka hospitali. Sasa hivi unajaribu kumfunika, kufanya nini, kila kitu unamfanyia wewe.
Dada, hayo mambo mengine tutaongea kama familia. Mbona unaongea mbele ya mke wangu kama unanizalilisha?
Huyu mke wako ni nani? Si ni moja ya familia huyu? Eh? Ulitaka tuongee wapi? Ina maana majirani hawajui kuumwa kwa huyu mwenzio? Hawajui? Huyu mke wako ni moja ya familia. Anatakiwa tuzungumze mazungumzo akiwa hapa. Eh? Unajifanya una huzuni sana. Eh? Usijifanye unashtuka huko nje. Nakueleza habari ya huyu mwenzio.
Dada samahani kama kuna mtu anapiga nakoje?
Jamani.
Njoo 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 njoo. Uliniambia leo saa 11 nitakuta hela yangu hapa. Sasa hivi saa 4 asubuhi, najua hakuna mambo ya kusumbuana. Naomba tu tumalizane.
Usonge.
Ah, huwezi kuniambia tu. Wewe jana unakumbuka ulichokuwa unaniambia?
Familia yangu, familia yangu, familia yangu ipo hapo, usongee kwa.
Sasa familia si ndio kitu ambacho kinahitajika. Familia ndio nzuri, ije kusuluhisha.
Sasa bosi wewe utaniwe mkulia, utaniwe mkulia.
Ah, wewe mimi sio mtani wako bwana. Uliniambia saa 11 tena kwa dharau. Njoo saa 11 utakuta hela yako.
Njoo tuongelee huko njoo tuongee huko.
Sasa hivi saa 4. Ah, wewe unipeleke kokote.
Songea hapa, familia yangu ipo.
Naomba hela yangu niondoke. Ushanipotezea muda sana. Mimi sio wa kuchezewa.
Wewe sio mtu gani hujui utani?
Mimi sio wa kuchezewa.
Ule si utani.
Sio mtani wako na wala sio wa kuchezewa. Naomba tu hela yangu niondoke.
Nini?
Naomba hela yangu niondoke.
Kelele kuna nini?
Kwa nini unataka kunilazimisha? Ulisema biashara hamna. Nani? Haiwahusu. Naomba hela yangu niondoke. Naomba hela yangu niondoke.
Tuongee baadaye basi, familia yangu bwana, mbona unanizalilisha?
Huyu bwana, sawa? Tulikuwa tumeshafanya biashara. Alikuwa anataka kuniuzia ile eneo lote hapa hadi kule kote. Akaniambia ni kwake. Lakini katikati ya biashara nikaambiwa kwamba mtia saini mmoja ambaye ni ndugu yake anaumwa, yuko hoi, na nimeshamlipa karibu 3,500,000. Mara leo na shida, kesho sijui nikachukue mafaili gani, nikawatoa wajumbe na nini. 3,500,000 tayari nimempa. Sasa jana tumekutana mida ya jioni akiwa na mke wake, akaniambia ile biashara hamna tena.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo tumemaliza.
Subiri.
Nini sasa?
Kaka, subiri kwanza. Alikuwa yuko na nani?
Yuko na mke wake jioni, akaniambia leo asubuhi saa 11 nije.
Mke wake ni nini hapa?
Sasa mimi sijakuona wewe, sijui. Nimemuona sawa, sawa.
Mambo mengine unaharibu.
Naomba tu hela yangu.
Bosi, mambo mengine unaharibu.
Mama, mimi sijaja kukorofishana na mtu wala sina ugomvi na mtu. Sawa?
Mimi nataka nikuulize wewe mke
Nimefuata tu hela yangu 3.5 milioni niondoke.
Eh? Umeoa mara ngapi? Huyo mke wako uliokuwa naye ni yupi? Si huyu hapa mke wako wewe? Eh?
Mama, naomba tu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja, wewe umeniambia hii ni familia.
Dada.
Tukaongee wapi? Wewe nipe hela yangu mimi niondoke.
Dada, bora umekuja.
Hebu pata nguvu za mweza kutoka tena nje jamani. Eh?
Yote ni ya Mungu dada.
Pole.
Yaani dada, mdogo wako angeniua kwa sababu ya mali ya urithi hii. Analazimisha tuuze nyumba, naambia tutakaa wapi? Anasema tuuze tu.
Jamani.
Mimi nakataa, nakataa.
Jamani.
Ndio ananichoma sindano kila muda ukifika.
Na ananipiga dada huyu. Huyu bwana huyu.
Huyu jamaa.
Huyu bwana.
Ngoja, huyu ndio kaka yake mkubwa anasema anaumwa.
Ndio huyo.
Sasa wewe rafiki yangu si unakataa mambo haya?
Hapo alipo ana sindano huyo, ana sindano, mkimwacha atanichoma huyo,
Siki ulikuwa unabisha. Eh?
Hawezi kuchoma leo,
ataniua.
Ana sindano hapa.
Ana sindano.
hawezi kuchoma.
Kwa hiyo hebu ngoja, ngoja, ngoja.
Brother mkamate, ana sindano huyo.
Inawezekana hii swala ngoja. Ngoja sana. Ni kweli si hapa. Si.
Yaani huyu ni muuaji katika familia yetu sisi, hamna watu wenye roho mbaya kiasi hicho.
Da, yaani huyu mimi angekuwa ndugu yangu na kama mngeniruhusu, hii tungemtandika wiki nzima.
Yaani mimi
Na akizinduka analipa hela zangu.
Ni mngemchoma tu jamani, ataniua mimi huyu.
Huyu nani? Si kama tu sindano yake.
Nyumba tusiuze, dada achomwe tu.
Yaani mimi nasema huyo, yani maliza kabisa huyo.
Dada achomwe tu.
Hafai katika familia yetu gani huyu jamani?
Muuaji kabisa huyu.